Shehena hiyo inabainika kufuatia msako uliofanywa usiku na TAKUKURU na jeshi la polisi baada ya kupata taarifa ya uwepo wa sukari kwenye maghala hayo, ambapo mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma Bi Emma Kuhanga amesema uchunguzi wa tukio hilo unaendelea na endapo itabainika kuwa kuna hujuma ndani yake, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya muhusika.
TAKUKURU tuko hapa, askari polisi tuko hapa, ni operation hii. Na mlisikia Mheshimiwa Rais jana alisema kwamba wafanyabiashara wote lazima watoe sukari, lakini inaonekana hii ni hujuma. Sasa hujuma ni kosa la jinai, na haya ni maelekezo kwamba tutafute sukari kokote ilikofichwa, na akionekana mtu ameficha sukari ni hujuma, sio kitu cha kawaida. Kama bidhaa imetunzwa namna hii lakini madukani haipo, imekuwa kitu adimu, sio kitu cha kawaida. Na ndio maana tuko hapa tukiisaka sukari, lakini tukiwasaka walioficha ili hatua za kisheria zichukuliwe.
Kwa upande wake, mmoja kati ya watunza ghala aliyefahamika kwa jina moja la Samir aliyekutwa katika eneo la tukio wakati wa msako huo amekanusha kuwa sukari hiyo imefichwa, huku akidai kuwa inauzwa sokoni kila siku kwa utaratibu maalum.
Hapa ziko tani 154. Leo kutolewa kila siku. Kila siku watu wanafanya mauzo na inatoka.
Wakati sakata la uhaba wa sukari likiendelea kutikisa nchi nzima, Jukwaa Huru la Wazalendo Tanzania limetoa tamko la kulaani wafanyabiashara wanaohujumu upatikanaji wa bidhaa hiyo, huku makundi mbalimbali ya jamii yakiendelea kupaza sauti zao kuitaka serikali itafute suluhisho la mapema, kwani wanaoumia ni asilimia kubwa ni wananchi wa maisha ya kawaida.
Sisi kama Jukwaa Huru la Wazalendo tunaamini kwamba kuhujumu au kuficha sukari ili Watanzania tusipate huduma hiyo, sisi tunaamini hii ni vita ambayo ni ya Watanzania wote. Sidhani kama Mheshimiwa John Pombe Magufuli Rais ana tatizo la kupata sukari pale Ikulu, lakini hii inatuathiri sisi wote Watanzania, na tunaomba sana hao wafanyabiashara wakubwa waweze kujipima uzalendo wao uko wapi, kwa sababu hujuma ya kiasi hiki ni hujuma inayotuathiri sisi Watanzania.
Unapoficha sukari ni sawa sana kuua, sawa sana muuaji, kwa sababu unapokuwa swala la sukari liko haliji kwa watu wazima tu, watoto, wagonjwa, wajawazito linawasaidia. Kwa hiyo ni kuombi langu wale wote ambao wanaidiri na biashara ya sukari, wenye vibali vya sukari, wenye viwanda vya sukari, na waomba tuungane kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, basi sukari hiyo itolewe na wananchi waoge.
Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.